Good evening. Majina naitwa Charity Tahasi, nafanya kazi na shirika la kijamii la Tunaweza la walemavu. Mimi vile vile ni kiongozi wa walemavu katika Civil Society Network Mombasa. Na siku ya leo ninataka kuongea kuhusu ajira kwa walemavu. Tunapata katika katiba inasema ya kwamba ajira kwa walemavu katika serikali yetu inatakikana kuwa na percentage 5% ya walemavu katika ajira. Na hivi sasa tukiangalia tunaona ya kwamba katika ajira walemavu, sisi watu wako na ulemavu tumeachwa nyuma sana kuhusu mambo ya ajira kwa walemavu. Employment opportunities kwa walemavu hakuna, na ndio walemavu pia wana struggle sana ili kupata mapato yao ya kila siku, na employment hakuna kwa walemavu. Ile 5% ukienda katika private sector walemavu hawako ile 5%. Mlemavu akienda kufanya interview anaambiwa hawezi kufanya ile kazi kwa sababu yeye ni mlemavu. Kwa mfano yule mlemavu alienda kupanda stairs kwenda huko huko kwa ofisi, na kisha pale akifika amepata tabu na stairs, watu wanamsaidia kupanda na kwenda, kisha akifika kwa ile ofisi anakuwa ambiwa ya kwamba utaweza hii kazi kweli, wewe huwezi. Ama wengine ananyamaza tu, sio hayuko qualified, lakini ananyamaza tu ya kwamba wacha huyu mlemavu aende, wacha nimwambie tu ni sawa aende, ili asipate ile kazi. Wanaona ni kwamba walemavu ni wako na ugumu sana kuwapatia kazi, ndio wanafikiri walemavu watawafanya nini wakiwapatia hiyo kazi. Kwa hivyo ile 5% ya walemavu hakuna katika private sector na hakuna katika government ile 5%. Na hata ukiangalia ile appointments zenye zinafanyika katika serikali yetu ya Kenya, hakuna walemavu wanakuwa appointed in any sector katika serikali yetu ya Kenya. Ukiangalia hakuna CS yoyote ambaye yuko mlemavu. Ukienda wale ma PS na wale wengine wote, hakuna wale wako walemavu ambao 5% inafikia hata kwa assemblies, sikaka nini, National Assembly, Senate, katika County Assembly na private sector na kila mahali ambapo walemavu natakikana, kampuni za serikali nini, hakuna ile 5% ya walemavu, na walemavu hawajaajiriwa kule, na akiajira basi anaweka mtu wa chini, haitakikani awe mtu wa juu ili aonekane wakienda mikutano yao yeye ni mlemavu, haitakikani afanye nini, ahudhurie mikutano ya wengine na yeye. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba kuambia serikali ya Kenya ya kwamba sisi walemavu tunahitaji ile percentage yetu ya employment opportunities for persons with disabilities. Hatutaki ati sisi tunaombaomba ati kazi, tunataka kazi, basi niajiri kazi. Hapana, ile threshold inatakikana ifike ya walemavu, ifike katika ajira kwa walemavu. Na lingine ningependa kusema ya kwamba katika mambo na kuhusu barabara zinajengwa, tunaziona zinajengwa barabara hapa, hii yetu hapa ya Malindi Mombasa Road inajengwa, lakini hizi barabara hazijaweka sehemu ambayo walemavu wanaweza kupitia na baiskeli zao ama anatembea na krachi zao. Kwa hivyo tungependa KeNHA, KURA na KeRRA ihakikishe barabara zikijengwa zinajengwa ziwe disability friendly, waweke sehemu ambayo wamark ni walemavu wanapitia hii barabara, kwa sababu walemavu wanaumia sana katika hizi barabara. Kupita ni vigumu, magari yanapita, kwa kupitia ni vigumu, mlemavu ana struggle, ana struggle, ana struggle. Kwa hivyo tunataka KeRRA, KURA na KeNHA waangalie vile wanajenga barabara, wazijenge barabara zikikuwa ziko disability friendly. Na vile vile nitaendelea kuongea kuhusu majumba ya kiserikali na ya yote na kila mtu katika serikali inatakikana zikuwe disability friendly, kwa sababu ku access services katika hizo ma buildings ama maofisi ni vigumu kwa walemavu kwa sababu hawezi ku access those services. Lakini ningependa kusema ya kwamba kuna act ambayo imepita ya walemavu 2025. Tukiangalia ile act tutapata ya kwamba kama siko nini sana ile section, nafikiri section 4 katika ile katiba ya walemavu ambayo imepita act 2020 2025.
Inaongea kuhusu mambo ya accessibility to services kwa ajili ya walemavu wapate services kama mtu yule mwingine awaye yote yule. Kwani huwezi kutengeneza? Hata serikali wanakuambia hawezi tengeneza, fanya tukienda ya Mombasa County hawezi kutengeneza hizo building kwa sababu bla bla bla. National government nao wanasema hawezi building kwa sababu ya bla bla bla. Kwa nini walemavu wateseke kuingia katika maofisi? Kwa nini halafu mkiweka sasa ni ofisi mnaipeleka kule mbali, sijui ni Liwatoni. Liwatoni huko walemavu hata akitoka wapi ni ngumu kufika. Mtu mzima mwenyewe anatembea na miguu yake miwili, yani iko sawa sawa, ni vigumu kufika kule Liwatoni. Sasa itakuwa huyu mlemavu namwambia sasa amepelekewa mahali pazuri. Tumesema accessibility, it doesn't only mean ramp, it doesn't only mean lift, it doesn't only mean anything, it means everything. Accessing those offices is very difficult. Kwa kama ofisi iko mbali sana kwa mlemavu kwa access, that is accessibility problem. Kwa hivyo hatusemi accessibility problem ni nini yenyewe, tunataka hizo buildings zikuwe disability friendly, walemavu waweze kupata haki yao, wanaweza kupata kuinuka kwa sababu wamepata services nzuri. Kwa hivyo mimi kwa kusema ukweli ningesema ya kwamba sisi walemavu bado tuko nyuma, kwa sababu bado serikali haijatilia mkazo sana issue ya walemavu katika employment na katika mambo mengi yanayohusu jamii, hata katika business haijatiliwa mkazo sana walemavu wajengwe uwezo waweze kupata biashara, waweze kupata biashara vizuri, wakafanye waajiriwe, hakuna. Kwa hivyo mimi kikwangu cha kusema ni kwamba walemavu bado wako nyuma na tunahitaji serikali yetu iangalie walemavu katika nyanja hizo, serikali iangalie walemavu. Vile vile ningependa kuongea kitu kimoja ambacho ni cha climate change. Mambo na climate change, sisi kama Tunaweza Shirika tunajaribu kufundisha walemavu kuhusu mambo ya climate change, ina kutumia taka ili waweze kupata nini, waweze kupata mapato. Na ningesema kuongea kuhusu climate change, tukiangalia vizuri zaidi maswala ya kuhusu climate change, tunapata ya kwamba policy ya climate change imepita katika county, ndio ile vitu zote sheria zimepita, lakini sisi kama county ya Mombasa hatujafikia ile threshold ya kwamba county inaweza kuletewa pesa ili iweze kutumia katika mambo na climate change. Ningependa kuambia nini kaunti ya Mombasa ya kwamba katika mambo na kuhusu climate change, mbona hawafiki threshold ya ile pesa wanatakikana wapate ya 2% so that waweze kufanya nini, waweze kupata zile pesa zingine, mambo ya climate change iendelee. Hakuna katika mawodi, hakuna nini, hakuna ward representative wa hizo climate change, hakuna county representative, hakuna steering committee haijakuwa gazetted, hakuna, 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 hakuna. Kwa serikali ya county government tunafanya nini kama kaunti zile zingine zimetushinda kama sisi Mombasa, na Mombasa ni mlango ya Kenya? Kwa nini Mombasa is the gateway to Kenya? Kwa nini gateway ishindwe na kaunti zingine? Tunataka hiyo mambo ipitishwe na ipitishwe haraka, na walemavu katika hiyo climate policy haijawekwa vizuri walemavu. Na ningependa kusema ya kwamba walemavu inatakikana wahusishwe kikamilifu katika masuala ya climate change, katika hizo komiti zote, mpaka hiyo komiti ya county inatakikana walemavu wawekwe, mpaka ile komiti ya national inatakikana walemavu wawekwe. Policies zinaweza kuwa amended, laws, sheria zinaweza kuwa amended zikasuit watu na kulingana na zaidi sana watu ambao wako na ulemavu. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba kuna ile pesa ile ya walemavu inatoka katika county, ni inaitwaje huku, inatoka katika national government ambayo serikali inapeana wazee na inapeana severe disability. Hii kitu tumeongelea na tunazidi kuongelea na tutazidi kuiongelea, na sasa tuta make action about it, kwa sababu severe disability ni yupi?
Na yule ambaye hayuko severe disability ni yupi? Maana huwezi kuniambia mtu mgonjwa amelala tu kwa nyumba ni severe disability. Hapana, hapana, hapo hapana. Alafu inatakikana kama ni sheria ama nini zimekuja, National Council ifanye meaningful public participation, ama government ifanye meaningful public participation kuhusu hiyo mambo ya walemavu. Tunataka serikali iweke kwa kila mlemavu apate. Mbona kila mzee anapata, hata wale wako na pension wanalipa pension, mbona wanapata? Na wale wengine wale wameretire wanalipa hizo pesa, wale wako tu matajiri wanalipa, na walemavu waendelee kuteseka. Kwa nini walemavu hawa waendelee kuteseka na ili hali pesa ziko, wanaweza kufanya nini? Kulipwa. Kwa hivyo sisi hiyo kitu ya walemavu nini severe peke yake sijui mlitoa wapi? Alafu tunataka kama National Council, actually it is a National Council, iandikwe National Council of Person with Disability. Alafu kuandikwe pia walemavu wale viongozi hapo katika hiyo National Council, na sio tu walemavu wale wa kutoka Nairobi tu peke yake, huku nyanjani kama wapi Mombasa wapi wapi, kuandikwe walemavu ili walemavu wapate service mzuri, maana walemavu hatupati service mzuri. Hiyo mpaka tuseme tu wazi, hatupati service mzuri. Kwa hivyo tunataka hiyo pesa ikuje, na tunataka serikali iangalie zaidi masuala ya walemavu. Tulisema ya kwamba Deputy President alikuwa anazunguka na empowerment fund. Tunataka Deputy President azunguke na empowerment fund kwa walemavu. Na sisi tuko hapa tunaweza. Sisi ni tunaweza PWD CBO. Na kama walemavu wote wakitaka wanapata, tunaweza PWD CBO, kama hawajui walemavu wako wapi, ili walemavu waje nao wawe empowered na hiyo fedha. Vile vile pesa zenye zinapelekwa kwa women rep, kuna walemavu hawapati, kuna wale wanapata, wale ambao wanajulikana ni wao, lakini kuna walemavu wengi wamepeleka kule ma proposal lakini hawajawahi kupata. Wakienda wanagereshwa gereshwa hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Tunataka kumwambia women rep wa Mombasa, Mama Zamzam, ya kwamba walemavu, sisi walemavu hatupati pesa yako ya women rep ya Mombasa County. Wale kama kuna mlemavu amepata ni yule yule hapo ofisini, sijui kuna watu gani wanamjua, wanawajua, wanapeana. Lakini walemavu ambao wanafanya kazi yao sawasawa na wako na vikundi sawasawa, wanafanya empowerment sawasawa, hawapati hiyo pesa yako. Proposal zinakuja huko ofisini zinafichwa, proposal zinakuja huko ofisini zinafichwa, za walemavu, group za walemavu ninazijua. Kama unataka women rep unifikie. Nasema unifikie kwa sababu hizo hizo pesa nakwambia, hata ikisemwa mahali nitasema haitufikii sisi walemavu. Ile iko uko nao, kama utasema walemavu hapa, nitasema haitufikii. Maanake nitaweka evidence ya kwamba walemavu hawa hawa waliandika ama proposal huko kwa ofisi yako hawakupata, na walemavu wanapata tabu sana kushinda mtu mwingine yote katika jamii. Hiyo fedha ikikuja ikionekana tu hii ni proposal ya mlemavu, inatakikana isifichwe wala isifanye fanye hivi hivi. Mlemavu yoyote ameleta proposal ni ipite apate hiyo fedha. Ninasema hivyo, na hiyo ni mambo ya ukweli, na sisi tunajua wewe women rep utaweza kutufikia ili hizo fedha zikaweze kufikia wale walemavu. Ya mwisho nitataka kuongea kwa ile ofisi ya zile ofisi tunachukua ndani certificate, waandike, wafundishe wale ambao wakati katika zile ofisi, si ati kwa hapa Kongowea, wawafundishe kuhusu walemavu and how to deal with the person with disability, na wafundishe kutodharau walemavu, kwa sababu kuna ofisi za walemavu ambayo ziko ofisi za so, I'm sorry, ofisi za social, ni social protection ya labor social protection ziangaliwe vizuri, kwa sababu walemavu wanaenda kule wanafanyiwa vibaya, mwisho wanakwambia ukiuliza kwa nini hamtaki kuniserve, kwa nini umekaa tu kwa simu mara nyingi hutaki kuniserve, kwa nini hutaki hivi hivi, wanaanza kukwambia hata hii nimekuchukua, nimewachukua nini inaitwaje, nimewachukua video ile mnaongea.
Sisi walemavu, kama kesi zinakuja kwetu hapa, tunaweza, wacha tuwaambie vizuri, tunasema saa hii, lakini next time ikifanyika kama hivyo, walemavu wengine wakija kuwa treated vibaya hivyo huko, nawaambia we will have to take action. Na hizo ofisi za social service protection ziwekwe pia, walemavu wanaweza kufanya kule, wanaweza kutake care ya mambo ya disability.
Yes.
Ziwekwe disability desk katika labor and social protection offices. Maanake kule walemavu wanateseka sana. Mimi nilienda kule, nikienda kushuhudia mwenyewe kweli vile walemavu wanafanywa na nikapata ukweli. Kwa hivyo natakikana muangalie vizuri. Mimi nimeingia huko ofisini, nilikuja na nimekuja tu kuangalia walemavu wanafanya nini, na nikakuja pole pole. Sasa inatakikana mtu, next time we will have to take action as person with disabilities.
Jana alikuwa hapa.
Kwa hivyo msitudharau sisi walemavu. Tukiingia kwa ofisi zenu tunakuja tu kuchukua certificate, na tukija kwa ofisi tunakuja kuchukua access to information. It is in the constitution. Tukija ofisini kwenu kuchukua kuuliza information kuhusu hivi hivi, inatakikana upeane information, lakini msiweke madharau kwa walemavu. Hapana. Wao wanachukua zile certificate pia wanataka, alafu mnaanza kusema Bombolulu, walemavu Bombolulu. Who told you person with disabilities wanaishi Bombolulu workshop? Who told you person with disabilities only are supposed to be there? That is a very bad attitude and a very bad nini. Mnapeleka kule, halafu mnaanza kusema tumefundisha walemavu. Tumepeleka. You have numbers, you have groups in your offices zinadili na walemavu, mnajisajili. Mbona msifikie zile group? Nasema tumefikia mzee wa mtaa, na mzee wa mtaa kama hakufikia kile kikundi cha walemavu ama vikundi vile vya walemavu. You need to do your work right and in the right way. Na mimi ni mwananchi wa Kenya, na sisi tunataka haki, na tunataka haki sisi walemavu. Asante, tutakutana tena.